Okay. Now, as a leader in this county, this constituency, Kajiado North and Kajiado County, I would like leaders in the country to play mature politics, the way we do here in Kajiado. We don't want these skirmishes in political rallies, in burial places, where you see somebody wakes up and maybe fights when there is a coffin just next to it. So I would like us to be tolerant. Let us fight through the brains, through discussion. Bring out your discussion. Don't go physical. To go physical, it means you are more of an animal than a human being. Actually, the difference between us and animals is that us, we can argue our case. Argue our case, we hear you, then we move forward. If you win, you win. If you lose, you lose, and you accept, and we move on. Kwamba pia viongozi wetu, kama ni kiongozi mwenye hiyo party, aone kijana wake amesimama na ametukana wengine, it is his responsibility kumwambia ukweli hapo hapo, if you are not part and parcel. Tuseme kama makamu, kama DP ako pale, kijana wake asimame apigane, it is now his responsibility to tell him off, this is not the way it is. Kama ni Raila Odinga, akiona vijana wake wanapigana, akiona mbunge mwenzake anapigana, anasimama anamwambia hii nchi ni yetu wote, usiende that direction, kwa sababu lazima mu respect the other leader. Alright? Akisimama tukanane mbele yako na unyamaze, it means is like you had discussed, as if you are part and parcel of that discussion. Kama if you are not part of it, simama mwambie that's not the way to go. Kwamba nimeona nchi yetu haiendi vizuri kwa sababu siasa inakuwa exaggerated. Unaona kiongozi anapatia vijana pesa hapa na pale ili kulete vurugu katika hizi mikutano. Tuliona juzi vijana wanachochewa na hata mbunge mwenzangu anatoka anaenda kwa jukwaa kupigana. Hii ni aibu kubwa nchi yetu at this age. Ngoja tufanye siasa mature, mtu umsikize. As members of parliament hatupigani na ngumi ama na mikono, tunapigana na akili. The way you communicate, have a skill to communicate what you have. Hii mambo ya vita hatutaki. Pia mambo ya kutumia vijana, unapatia vijana ulevi ili akushautie ukisimama. That is, hiyo sio vizuri, kwa sababu hawa vijana tunawakuza vibaya. Ngoja wakuzwe wakijua ya kwamba ili ufaulu lazima upiganie duniani, ufanye kazi yako vilivyo ili upande ngazi. Kwa hivyo we cannot use shortcuts to politics. Lazima tutumie hiyo njia mzuri ambayo inafaa.
As we go to issues BBI and elections 2022, I've seen with a lot of concern that the political hates in Kenya are coming up. There is no need to fight. BBI will come and go. 2022 will come and go. We are a state that have been voting, doing elections for the last 50 years. And we don't have any other country to live in. So Kenya is our country, all of us. Let us portray political tolerance. Naangalia naona siasa ya mrengo huu na mrengo ule imeanza kushika moto, na vile wanafanya siasa hawana makubaliano, hawangoji, hawana hekima. Na hii vita wanaanza saa hii inaweka tumbo joto kwa nchi ya siasa. Naomba kuongelesha Wakenya wote, niwaambie Kenya itabaki hata kama kuna siasa. Kenya itabaki hata kama BBI itapita. Kenya itabaki kama hata BBI hatapita. Kwa hivyo tuangalie dunia ya kesho na tujue sisi na watoto yetu tunahitajiana. Kwa hivyo usituletee vita hii, vita ile. Si tunaomba tuende hii safari wote pamoja kwa kunyenyekea, kupeana heshima na kujua sisi ni madugu na lazima tuishi pamoja.
That the country has gone into early campaign moods. And let me talk about tolerance on fellow leaders. Let me start by saying that We must, as leaders, tolerate each other. And a very unfortunate event that happened at a burial in Kisii just shows that things can really get ugly. If leaders who are supposed to be role models, if leaders who are supposed to be representatives of people behave in such a way, we are going to a very heated and contested election, because we know that this is succession politics. Uhuru Kenyatta is finishing his term, so we are bound to see things getting very hot. And if things take the direction that those two leaders, the unfortunate event that led to them fighting, things are going to be very bad for the country. We as leaders are supposed to be representatives of people. We are supposed to articulate issues that affect our people. And fighting in public is very unfortunate. It is not what leaders are elected to do. Let me also talk to young people of this country. I look forward to a day that it will not matter who becomes president, because you elect leaders to go and represent you, to go and change things in your country. And it will not matter if someone is elected and they go and do what they're supposed to do. It will not matter if that person is your tribesman. It will not matter if that person is from your party. Tunaelekea kwa siasa za 2022 na nchi imeanza kuingia katika siasa mapema, na hii haiwezi sasa kubadilishwa sababu tunaelekea muhula wa mwisho wa viongozi. Na kwanza nizungumzie vijana na nihimize vijana wasikubali kutumika na wanasiasa. Wasikubali kutumika na wanasiasa kwa njia zisizofaa. Tumeona hivi karibuni vijana wakipiga viongozi mawe. Vijana wanatumika kupigana vita ambazo hawazielewi. Ningependa vijana wakuwe wanafikiria kiongozi anayechaguliwa ni nini atawafanyia, ni nini atafanyia nchi yake, ili vijana wa hiyo nchi wanufaike. Na niseme pia kama mzazi, tumewacha watoto wetu walelewe na dunia vibaya, kwa sababu ni watoto wa kina nani hawa ambao wanaenda kupiga viongozi mawe? Kila mtoto pale ana mzazi. Turudi kulea watoto vizuri. Tuliona juzi Rais Uhuru akiongelea heshima, na ni ukweli. Wazee wa miaka 70 ambayo ndio baba zetu, wakiona kiongozi, unaona heshima katika
I just want to say that at least we have seen political intolerance in this country, whereby even in big events where national leaders are, we can see some MPs fighting or leaders fighting. We will really request leaders to sober up and to make sure that that political intolerance should not be seen. Secondly, at least our country and our constitution is very clear that there is no place for a particular person, a particular leader. There is nowhere you are told at least maybe Kamau cannot go to Turkana, or maybe cannot go to Garissa, or cannot even contest in Wajir. And a very special case I can give you is Kajiado, the way we live here. We live as a special county where we respect all tribes who are here. You will find somebody wanting to contest maybe a political seat, and he is free as per the constitution. So I just request our Kenyans people to live peacefully, to respect our constitution, also to support BBI and to support the efforts of His Excellency the President. Ya kusema hivi, mimi Senator Mositet, ambaye alikuwa senator wa kwanza Kajiado County, tumeona uhasama mwingi kisiasa kwa taifa. Tunaona viongozi wale ambaye tunawaita national leaders wakiwa wanafanya siasa ambaye inagawanyisha taifa kabisa. Na tungesema taifa hili Ni letu, na viongozi wanakuaga tu kwa wakati fulani wanaenda, lakini taifa inasimama. Mi nataka kumshukuru rais sana kwa sababu yeye uongozi wake ni wa kushikanisha taifa na taifa isimame hata baada ya yeye kutoka kwa uongozi. Kitu mimi ningesema, for example, mahali kama hapa Kajiado, mahali ambapo Kenya nzima inajivunia kwamba Kajiado ni mahali watu wanajua kuishi vizuri, kuishi bila kusema ati hapa ni kwa fulani. Ningesema tu sisi tuendelee kudumisha, kama ni area fulani, kama watu wakisema wanataka viti, hakuna haja ya kusema ati huyu mtu hawezi simama mahali kwa sababu pengine ati yeye ni wa kukuja. Katiba haijasema hivyo. Katiba hii na hata vile tunapendekeza kwa BBI, tunasema Kenya tujivunie ni yetu na iweze kuwa ni ya kutushikanisha.